Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kupata fursa na wasaa wa kutenga ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, na ukiamini vibaya utatenda vibaya. Na in fact unaweza ukawa unafikiri vibaya na ikakusababisha ukaamini vibaya kiasi kwamba hata mtu akija kukuletea kweli ya kujaribu kukusaidia kubadilisha kufikiri ili uweze kuamini vizuri, unakataa na kumuona huyo mtu ni wa shetani. Kwa hiyo fanya maamuzi ya kuamua kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ndio maana neno linatuagiza kwamba tujifunze neno, tujengane ili tuweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Pia zingatia kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini yuko, na kwamba lazima waamini kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo basi mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa rasmi kwa ajili ya kukusaidia wewe imani yako iweze kuimarika, ili uweze kuenenda kwa imani katika hali ambayo itakuwa inampendeza Mungu. Kumbuka neno linasema mwenye haki ataishi kwa imani, na kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kwa hiyo kwa maana mengine, kama hauishi kwa imani, maana yake ni kwamba unaishi katika dhambi. Na dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Aidha unaishi kwa imani na kwa maana hiyo unampendeza Mungu, ama hauishi kwa imani na kwa maana hiyo wewe ni mwasi. Na lengo la vipindi vya Neema na Kweli basi ni kukusaidia wewe unayenisikiliza ili uweze kumpendeza Mungu, yaani uishi kwa imani. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza vipindi vya Neema na Kweli, kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli kupitia redio, kupitia Facebook, kupitia YouTube na kupitia Uzima Time Podcast. Kazi yenu ni njema. Lakini pia asante kwa wale ambao wamekuwa wakiagiza material kwa maana ya DVDs, kwa maana ya vitabu kwa ajili ya kuweza kuwafikishia na wengine. Pia kipekee ni washukuru wale ambao wamekuwa wakifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi mwenyewe pamoja na timu yangu ambao tunakuandalia mafundisho haya na kukuletea kila siku. Kazi yenu ni njema, tunashukuru sana kwa ajili ya support yenu ya maombi. Pia asante kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Partners kwa maana ya kusapoti kwa fedha vipindi vya Neema na Kweli. Tunasema asante, kazi yenu ni njema, tunashukuru. Na inawezekana wewe hujawa partner na unasema mtu anataka afanye nini? Nini kinaweza kumjulisha kwamba anaweza kuwa partner? Sababu kwamba unasikiliza vipindi vya Neema kila siku inathibitisha kabisa kwamba wewe unatakiwa uwe partner mmojawapo. Kama umejikuta unasikiliza vipindi vya Neema na Kweli kila siku mfululizo, maana yake ni kwamba wewe ni mmojawapo kati ya wale ambao Mungu anawapa mwaliko wa kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Hivyo tunakukaribisha, tupigie simu, tueleze jina lako nani, uko wapi na kiasi ambacho nakusudia kutoa support kila mwezi, ili tufanye na maombi pia Mungu afanikishe njia yako. Tunaendelea na somo letu linalosema neema ni msingi imara wa wokovu. Neema ni msingi imara wa wokovu. Na moja kwa moja tunakwenda kwenye Waefeso 2 mstari wa 8 na wa 9, ndio sehemu ambayo tumekuwa tukisimamia. Na niseme tu ama tukasome maneno machache. Nitasoma kwenye tafsiri ya neno, Biblia tafsiri ya neno, alafu baadaye nitasoma kwenye Biblia tafsiri ya habari njema, alafu tutazungumza kile ambacho nataka kuzungumza. Anasema kwenye tafsiri ya neno, anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu awaye yote asije akajisifu.
Kwenye Biblia Habari Njema anasema, maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu mwenyewe, asije mtu akajivunia kitu. Kwa hiyo nimekuwa nikikuonyesha huko nyuma kwamba wokovu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Na ndivyo ambavyo neno linatueleza hapa kwamba anasema wokovu ni zawadi tunayoipata kutoka kwa Mungu, haitegemeani na matendo yetu mema wala haitegemeani na juhudi. Anasema hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, tumeipata kwa sababu ya neema ya Mungu. Sasa nikakwambia huyu Biblia Habari Njema anatumia neno anasema mmekombolewa. Nikwambia kukomboa ama neno kukombolewa linatumika kwa watu ambao walikuwa utumwani. Kwa hiyo kipindi kilichopita nakwambia kwamba mimi na wewe kwa sababu ya dhambi ya Adamu ambayo ilikuwa ni uasi, ilisababisha tuwe utumwani, tuwe watumwa. Na tukaona Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu kupitia damu yake mwenyewe, kupitia damu ya mwanawe Yesu Kristo akatununua, na hivyo akatufanya sisi kuwa mali yake, roho zetu, nafsi yetu pamoja na miili yetu. Kwa hiyo nikakwambia swala la msamaha wa dhambi ama ondoleo la dhambi sio swala la kuzungumza maneno, ni swala la kuamini, kutia imani katika damu ya Yesu Kristo, kutia imani kwa Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa. Sasa kuna mambo mawili huwa yanachanganywa na Wakristo, na labda sitayazungumzia sana hapa, lakini nigusie tu kidogo, alafu labda wiki ijayo tutaangalia. Kuna mambo mawili ambao Wakristo wengi wanachanganyikiwa na vurugikiwa. Kuna swala la kwanza linalohusiana na haki, na kuna swala la pili linalohusiana na utakatifu. Sasa haki, na in fact kama hauna ufahamu kuhusu haki na kuhusu utakatifu, utakuwa ni Mkristo ambaye umekanganyikiwa, na kwa maneno mengine Ukristo wako utakuwa ni mgumu, Ukristo wako utakuwa ni mzigo, wokovu wako utakuwa ni mzigo. Sasa nitasema haraka haraka tu kwamba haki, nilishasema tena huko nyuma, haki inahusiana na swala la uhusiano wako wewe na Mungu. Alafu swala la utakatifu linahusiana na wewe kutengwa kwa ajili ya kazi maalum ya Mungu. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro aina yoyote. Utakatifu ni hali ya kutengwa kwa ajili ya kazi maalum ambayo Mungu anataka kufanya. Kwa hiyo mimi na wewe ndio maana Biblia inasema kwamba kwa watakatifu walioko Rumi. Maana yake nini? Ukisoma tafsiri nyingine anasema to the holy ones who are in Rome. Kwa wengine mtakatifu maana yake ni kwamba Mungu ameamua kunitenga kwa ajili ya kazi yake maalum. Sasa kutengwa huku kwa lugha nyingine tunasema kuwekwa wakfu. Ndio maana neno utakatifu. Tuko sawa sawa? Sasa kwa kuwa watu hawaelewi haya maneno mawili na hawaelewi kazi yake ni nini, basi wanavurugikiwa, wanachanganyikiwa. Na kwa maana hiyo wanachanganya na mwenendo ama na tabia ama na matendo. Sasa mambo yote haya mawili, haki pamoja na utakatifu, tunayapata kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Sasa nitazungumza vipindi vya huko mbele, lakini itoshe tu kujua hilo. Kwa hiyo nikakwambia kwamba kwa sababu ya dhambi tulikuwa ni watumwa. Kwa hiyo Mungu ikabidi alipie kwa damu. Kwa damu ya nani? Damu ya kwake mwenyewe. Matendo ya Mitume 20, ukasoma mstari wa 28, 29 ndivyo inavyosema. Ama kwa maneno mengine kwa damu ya mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Ukisoma pia kwenye Warumi 3 ndivyo inavyoeleza. Sasa ni muhimu sana tukaelewa hili jambo. Tena nikasema kwenye habari ya utakaso nimeisema kwa sababu hii kuna kitu nataka nikuonyeshe. Twende kwenye Warumi 3. Haleluya. Twende kwenye Warumi 3. Nitaanza tena ule mstari wa 21. Sasa kumbuka nilikwambia Adamu na Eva walivyofanya dhambi pale bustani ya Eden, kilichotokea nini? Kilichotokea ni kwamba sio tu kwamba walikuwa ni waasi, lakini pia ilisababisha wapungukiwe na utukufu wa Mungu. Kwa maneno mengine, Adamu na Eva walikuwa wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu, na kitendo cha wao kuasi na kuingia kwenye dhambi ikasababisha ile sura na mfano wa Mungu iliyokuwa ndani mwao ivurugike, ikawa distorted. That image and likeness was distorted. Na kwa sababu hiyo basi watoto waliozaliwa kutoka kwao wakawa na sura na mfano wa Adamu, sio sura na mfano wa Mungu tena.
Na kwa maana hiyo Yesu Kristo anakuja. Yesu Kristo anapokuja anasema mtu akiniona mimi amemwona Baba. Na Wakolosai 1:15 anasema kwamba Yesu ambaye ni mwana ni mfano wa Mungu asiyeonekana, na tena ni mzaliwa wa kwanza viumbe vyote. Na tukaona sababu ya Mungu kukuokoa wewe ama kuniokoa mimi ni ili tupate kuwa wana ambao wanamfanania Yesu Kristo, ambaye huyu Yesu Kristo anamfanania Mungu asiyeonekana. Kwa maneno mengine basi, ninapozaliwa mara ya pili nakuwa nimechukua sura na mfano wa Yesu Kristo. Kwa hiyo nakuwa nimerudi kutimiza kusudi na lengo la Mungu la Mwanzo 1:26 la kumuumba mwanadamu ama kumfanya mwanadamu katika sura na mfano wake. Kwa hiyo Adamu aliivuruga, lakini Yesu Kristo akaja kurekebisha. Sasa kuna vitu ambavyo watu hawaelewi kwamba kazi ya shetani ndani ya Adamu sio kubwa kuliko kazi ya Mungu ndani ya Kristo. Na kwa bahati mbaya sana watu wanadhania kwamba dhambi iliyofanywa na shetani ama dhambi iliyosababisha ikaingia ndani ya Adamu na shetani, madhara yake ni makubwa mno kuliko kazi ya haki iliyofanywa na Mungu ndani ya Kristo. Si kuna watu wengine wanaona kwamba kazi ya Adamu, uasi wa Adamu una nguvu kuliko utii wa Kristo. Na huu ni mtizamo ambao sio sahihi. Huu mtizamo una shida. Wanaona kama vile dhambi ya Adamu ina nguvu kuliko damu ya Yesu. Sasa tuko kwenye Warumi 3:21, ngoja nikuonyeshe kitu, angalia. Anasema hivi: lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Na anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kwa hiyo anasema ni haki ya Mungu. Kumbuka haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yoyote. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waamini. Kwa maneno mengine, ninapomwamini Yesu Kristo ninapewa haki inayotokana na imani. Ama kwa maneno mengine, ninapomwamini Yesu Kristo napewa zawadi ya imani, na hii imani ndiyo inayonipatia haki. Kwa hiyo bila imani huwezi ukawa na haki. Na kumbuka haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Kwa hiyo bila imani mimi na wewe hatuwezi tukawa na uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro wala dosari ya aina yoyote. Na hii imani ni imani ya Yesu Kristo, ni imani kwa Yesu Kristo. Kwa mstari wa 22 anasema hivi, ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo nikakwambia kitendo cha Adamu na Eva kufanya dhambi kwa maana ya kuasi, wakasababisha sura na mfano wa Mungu uliokuwa ndani mwao ivurugike, iwe distorted. Alafu mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi. Unaona ile neno ukombozi tena, ulio katika Kristo Yesu. Anasema ukombozi uko katika Kristo Yesu. Kwa maana nyingine, swala la mimi na wewe kununuliwa kutoka katika makucha ya dhambi, kutoka katika utumwa wa ibilisi, linafanyika tu kupitia Yesu Kristo na sio maneno matupu. Mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Kwa hiyo anasema Mungu amemtoa Yesu Kristo, amemweka Yesu Kristo awe nini? Awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake. Ili kwa hiyo nikakueleza kule kwenye Timotheo wa kwanza 2:5 anasema Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu ni mwanadamu mmoja, Kristo Yesu. Na kwa maana hiyo basi anasema kwa sababu ya Yesu Kristo na damu yake, napotia imani yangu kwa Yesu Kristo na katika damu yake, inasababisha mimi kupatanishwa na Mungu. Sasa nataka nizungumzie kidogo ile eneo la imani na swala zima la utakaso. Maana kuna swala ambalo linawavuruga watu. Watu wengine hawaelewi. Okay, ngoja nikwambie hivi. Tuna utakaso tunaupataje? Ama kusafishwa tunasafishwaje? Kama nimejichafua nasafishwaje? Maana hilo ndo swala ambalo linasumbua watu wengi sana. Sasa ngoja nilizungumzie kidogo, pamoja na kwamba nitakuwa nimetangulia mbele, lakini pote mbali. Wacha tuweke hicho kitu hapa. Watu wengi sana hawaelewi kwamba utakaso, kusafishwa kutoka katika dhambi na makosa yetu ya kila siku. Kwanza kuna swala zima la kutolewa kwenye utumwa wa dhambi ile ambayo tuliingizwa na Adamu, lakini pia kuna swala zima la kutakaswa na kusafishwa kutoka kwenye korokoro za kila siku, vurugu vurugu za kila siku ambazo tunazipitia. Wote hapa tunapitia changamoto. Aidha unamwazia mtu vibaya, aidha wewe ni mchoyo, aidha wewe ni nini. Na ngoja nikwambie kitu kingine.
Nigusie kitu kimoja hapa. Sasa najua naingiza vitu vingi lakini utanisamee tu. Sikiliza. Katika Mathayo 15, najua swala la dhambi saa nyingine watu hawalielewi. Niseme hivi, Biblia iko wazi. Mungu anasema kwa mfano katika Samueli mlango wa kwanza, katika Samueli wa kwanza mlango wa 16, wakati Mungu amemtuma Sauli kwenda nyumbani kwa Yese kupaka mtoto mmojawapo wa Yese mafuta kuwa mfalme, Samueli alivyofika nyumbani kwa Yese, alafu akaanza kuangalia watoto wa Yese, akamwona kijana mkubwa wa Yese, nadhani alikuwa anaitwa Eliadi kitu cha namna hiyo, ama Eliudi ama kitu cha namna hiyo. Alafu alivyomwona ameumbika na umbile amepanda juu, akadhania kwamba huyu ndiye. Kwa hiyo akanyanyuka na pembe yake ya mafuta ili ampake mafuta yule ndugu. Ukisoma Samueli wa kwanza 16 nadhani mstari wa 7, Mungu anamwambia huyu siye, mimi nimemkataa. Alafu Mungu anamwambia Samueli hivi, nabii Samueli, wanadamu mnaangalia nje, lakini mimi Mungu naangalia ndani, naangalia katika moyo. Kwa hiyo Mungu anafanya maamuzi kwa kuangalia yaliyoko katika moyo wa mwanadamu, sio nje. Na hata ukisoma kwenye Mwanzo mlango wa 6, Mungu anasema Mungu akahuzunika kwa kuwa amemuumba mwanadamu, kwa sababu kila jambo analoliwaza moyoni mwake ni jambo la uovu. Kwa hiyo Mungu akasema nitafutilia mbali dunia yote hii na nitaanza upya. Kwa hiyo gharika ilikuja kwa Mungu kuangalia kilichopo ndani ya moyo wa mwanadamu, sio nje. Na hii Wakristo wengi sana hawaelewi. Anaangalia kilichoko ndani ya moyo. Sasa ukienda kwenye Mathayo 15, Bwana Yesu anazungumza na Mafarisayo, anasema ni vyema alivyotabiri nabii Isaya kwa habari yenu kwamba watu hawa huniabudu bure, maana mafundisho yao ni maagizo yaliyo ya wanadamu. Anasema kwa midomo yao wanajifanya wananipenda, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Ndivyo anavyosema ukianza ule mstari wa 7. Alafu baadaye mitume wanamfuata kina Petro, anaambia kwamba Mafarisayo wamekasirika kwa sababu ya vile ulivyozungumza. Bwana Yesu akawaambia kwamba waacheni hao ni viongozi vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu wote wawili wanatumbukia shimoni. Baadaye wanafunzi wake wanamfuata chemba, anaambia hebu tuelezee ulikuwa unamaanisha nini? Anawaambia ninyi nanyi mngali hamna akili. Sasa ukisoma kuanzia ule mstari wa 19 pale, anasema maana kwa amelalamika kwa habari ya wanafunzi kula chakula pasipo kunawa mikono. Yesu anawaambia najisi sio kitu kimwingiacho mtu, najisi ni kile kimtokacho mtu. Anasema kwa maana kwenye moyo, anasema chakula ukila kutoka nje kinapita tumboni kisha unaenda kukitupa chooni. Lakini anasema moyoni mwa mtu yanatoka mawazo machafu. Haya mawazo yanatoka ndani ya moyo wa mtu ndio yanamtia mtu unajisi. Sasa kama Mungu huwa anafanya maamuzi na anaangalia kilichoko ndani ya moyo, maana yake nini rafiki? Maana yake ni kwamba by the time inafika wewe unamtukana mtu mwingine, wewe unapomtukana mtu mwingine ndo muda ambao umejua kwamba ndani mwako una matusi. Lakini Mungu alikuwa ameshaona hayo matusi kabla wewe haujajua. Sijui kama unanielewa rafiki tunachokizungumza. By the time unapoamua kwenda kuiba, wewe ndo unapojua kwamba wewe ni mwizi. Lakini Mungu alishaona haya mawazo, inawezekana miezi 6, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu kabla, kwamba alishaangalia ndani ya moyo wako akaona kabisa wewe ni mwizi. Na kwa kuwa Mungu anafanya hukumu kwa kuangalia kilicho katika moyo, maana yake ni kwamba ulikuwa unastahili kuhukumiwa kama mwizi. Ndio maana Bwana Yesu anasema mmeambiwa kwamba usizini, lakini mimi nakwambia mtu akimwangalia mwanamke kwa hali ya kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Anasema mmeambiwa msiue, lakini mtu akimfyolea ama akimfyonza ndugu yake, huyu mtu inampasa kupata hukumu ya kifo, hukumu ya adhabu jehanamu ya moto. Kwa sababu gani? Huyu mtu anahesabika kuwa ni muuaji. Kwa maana unapomwangalia mwenzio na kumbeza, unasema huyu naye, maana yake tayari kufuatana na Bwana Yesu anasema wewe unatakiwa uende jehanamu ya moto. Sasa nani anaweza hivyo viwango? Kwa hata hayo maombi yako unasema naomba unisamee kwa dhambi niliyoiwaza na kwa kunena na kwa kutenda, hiyo ni ngonjera, huo ni usanii. Kwa sababu kuna vitu vingine uvijui vilivyoko ndani ya moyo wako. Kwa hiyo namna pekee ya kuwa salama ni wewe kutia imani kwa Yesu Kristo ili akufungue, ili akutoe katika hivyo vifungo vya dhambi vilivyoko ndani mwako. Sasa imani ndio inayotutakasa rafiki, sio maneno. Dini inatudanganya, maneno yetu ndio yanayotusafisha. Maneno yetu hayatusafishi. Ninapomwomba mtu msamaha ni swala la uungwana. Si nikikutukana alafu nikakuomba msamaha utanisamehe, lakini makovu na madhara ya matusi yangu kwako hayaondoki kwa mimi kukuomba msamaha. Si Kwa hiyo tunapozungumzia swala la dhambi, tunazungumzia dhambi ambayo ni uasi, lakini tunazungumzia na madhara ya uasi. Sasa dhambi inaondolewaje? Sasa tena nikakuonyesha sehemu mbili haraka haraka kwa sababu ya kuokoa muda. Sehemu ya kwanza nianze na Matendo ya Mitume 26. Muda naona nakimbia lakini sio mbaya, tutafika. Ukianzia mstari wa 12, Paulo anakwenda Dameski, alafu amepewa oda ya makuhani, anaenda ili akikuta Wakristo wakamate walete Yerusalemu wafunge. Akiwa njiani anatokewa na Bwana Yesu, anaanguka chini, alafu Bwana Yesu anaanza kuzungumza naye. Kwa hiyo Matendo ya Mitume 26, nianze mstari ule wa nianze mstari wa ngapi? Anyway, wengine sio wasomaji wa Biblia, ngoja tusome haraka haraka kuanzia mstari wa 12. Anasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, huyu ni Paulo anaongea, mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Sasa sikia mstari wa 18. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Sasa sikia hapa. Kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo utakaso, kusafishwa, unasafishwa kwa sababu ya imani iliyo kwa Yesu Kristo pamoja na damu yake. Huo ni uthibitisho wa kwanza. Lakini tena nikupeleke kwenye Matendo ya Mitume 15. Matendo ya Mitume 15. Alafu kuna mabishano yametokea Yerusalemu. Kwa hiyo Paulo na Barnabas wamekwenda Yerusalemu. Maana yake walikuwepo viongozi wa Mafarisayo wa Kristo waliokoka, wanasema kwamba watu waliokoka lazima washike amri 10 pia. Lazima washike torati ya Musa. Kwa hiyo mazungumzo yanafanyika pale, alafu Petro anazungumza. Mstari wa 6. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo, na baada ya hoja nyingi Petro akasimama akawaambia, ndugu zangu, ninyi mnajua ya kuwa tangu siku za kwanza Mungu alinichagua miongoni mwenu, ya kwamba mataifa walisikia neno la Injili kwa kinywa changu na kuliamini. Na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia, akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo mioyo inasafishwa kwa imani. Vitu ambavyo hata hujui kama viko ndani ya moyo wako, Mungu anajua vipo. Lakini unapotia imani yako kwa Yesu Kristo na katika damu ya Yesu Kristo, basi hata yale usiyoyajua yaliyoko ndani ya moyo wako yanasafishwa, yanaondolewa. Kwa hiyo kama imani yako kwa Yesu Kristo, utaacha hayo maombi ya kipumbavu yasiyokuwa na akili ya kusema naomba unisamehe dhambi zangu nilizoziwaza, na huna haja hiyo, kwa sababu hujui unawaza nini ndani ya moyo wako. Na njia nyepesi na sahihi ni wewe kutia imani kwa Yesu Kristo. Ukitia imani kwa Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba dhambi yako unatakaswa moyo wako. Angalia ule mstari wa 9. Wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Kwa hiyo mioyo inasafishwa kwa imani. Mawazo machafu yote, mawazo yasiyofaa, yasiyompendeza Mungu, yanasafishwa kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo. Kwa kitu pekee kinaweza kusafisha na kuondoa matakataka yaliyoko katika moyo wako ni imani yako kwa Yesu Kristo na damu yake. Nje ya imani yako kwa Yesu Kristo na damu yake, moyo wako hauwezi ukawa safi. Hata ukachukua Zaburi ya 51 ukaomba rehema miaka 1000, bado moyo wako utakuwa ni mchafu. Kwa sababu hata ukiangalia kwenye Agano la Kale, wanafahamu pia dhambi ilikuwa inafunikwa kwa damu ya mbuzi, kondoo na ng'ombe kwa mwaka mzima. Alafu mwaka ujao tena inabidi uifunike. Kwa sababu gani? Damu ya ng'ombe, kondoo na mbuzi ilikuwa haiwezi kuondoa, ilikuwa haiwezi kusafisha, ilikuwa inafunika dhambi. Lakini katika Agano Jipya, damu ya Yesu Kristo ambayo ni damu ya mwana wa Mungu, ambayo ni damu ya Mungu yenyewe haifuniki, inaondoa, inasafisha, inaondoa. Na ili hii damu iweze kwenda kufanya kazi katika moyo wako na kuondoa matakataka yote, inabidi imani yako iwe kwa Yesu Kristo na kwa damu yake. Unapotia imani, kuwa na ujasiri kwa sababu ya Yesu Kristo na damu yake. Ninajua kwa kuwa nimempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, moyo wangu ni msafi, roho yangu ni safi, nafsi yangu ni safi, mwili wangu ni msafi na moyo wangu ni msafi. Na kwa maana hiyo mbele za Mungu sina kasoro, sina dosari, sina mawaa wala lawama. Mimi ni mwenye haki na mimi ni mtakatifu. Tupige pause, tukirudi tutamalizia.
Piga simu sasa kupata kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi. Ofa hii ni maalum kwa ajili yako msikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo, Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi wameokoka wanapitia katika changamoto za afya, uchumi na fedha. Utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka na pia imani yako kujengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu. Usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Pamoja usikose fursa hii adimu na ya kipekee ya kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242 kwa zawadi yako ya upendo shilingi 11,999 tu.
Baada ya break hiyo fupi unasema du, niliuziwa mbuzi kwenye gunia. Mimi nilidhani dhambi zinaondolewa na kusafishwa moyo kwa sababu ya maombi ya rehema, kumbe ni kwa sababu ya imani kwa Yesu Kristo na damu yake. Basi hatua ya kwanza, ukitaka moyo wako uwe safi, ung'ae kama sufu safi, kama theluji, mpokee Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Omba maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera, nakukaribisha katika familia ya Mungu. Yesu atakulinda na kukutunza mpaka siku ile ya mwisho. Basi tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kuomba na kusimama pamoja na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.